Jembe ni jembe.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amefanya mabadiliko madogo katika wakuu wa mikoa nchini Tanzania, ambapo mabadiliko hayo yaliyofanywa kwanza yamefanywa ya vituo, ambapo Rais Samia Suluhu Hassan amemtoa Anthony Mtaka yule aliyekuwa Dodoma na amempeleka Njombe. Queen Sendiga ambaye yeye alikuwa Iringa anakuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa. Waziri Kindamba anahamishiwa Songea ambaye alikuwa Njombe. Martin Shigella aliyekuwa Morogoro anahamishiwa Geita. Omary Mgumba amehamishiwa Tanga ambaye yeye alikuwa Songwe. Adam Kigoma Malima amehamishiwa Mwanza alikuwa Tanga, na Rosemary Senyamule wa Geita anakwenda Dodoma. Aidha, wakuu wa mikoa 10 wamebaki katika nafasi zao licha ya mabadiliko na uteuzi wa nafasi za wakuu wa mikoa yaliyofanywa na Rais Samia Suluhu Hassan. Waliosalia katika nafasi zao ni pamoja na Amos Makalla ambaye alikuwa Dar es Salaam na anaendelea kubaki Dar es Salaam, John Mongella Arusha na anaendelea kubaki huko huko Arusha, Mwamvua Hoza Mirindoko ambaye yeye yuko Katavi, Chazi Makongoro Nyerere ambaye yeye yuko Manyara, Zainabu Rajabu Telack anabakia Lindi na Juma Homera anabakia Mbeya. Wengine ni Thomas Andengenye anabakia Kigoma, Sofia Mjema anabakia Shinyanga, Balozi Kitila Salha Buriani anabakia Tabora na Abubakari Kunenge anabakia katika mkoa wa Pwani. Aidha, Rais Samia amefanya pia uteuzi wa makatibu tawala, ambapo Kamishna Dr. Musa Ali Musa ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Morogoro, Profesa Godias Kahyarara mkoa wa Geita na Mhandisi Leonard Robert anakuwa katibu tawala mkoa wa Iringa. Wengine ni Toba Nguvila ambaye yeye anabakia Kagera, Profesa Sinza Donald Tumbo anabakia Shinyanga na Dr. John Rogati Mboya anabakia Tabora. Mbali na uteuzi huo, amewahamisha vituo vya kazi makatibu tawala wa mikoa 10 na wengine 9 wamesalia kwenye vituo vyao vya kazi. Mimi naitwa Mohamed bin Yusuf. Endelea kusalia nasi.
Jembe ni jembe.